Naam, tumsifu Yesu Kristu, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media. Na leo kama unavyoona tena ni asubuhi nyingine ya siku ya Jumapili, tukiwa katika viwanja hivi vya seminari ndogo ya St. Peters hapa Morogoro, mji kasoro bahari, tayari kabisa kujiandaa kwa ajili ya ibada ya misa takatifu. Na kama unavyoona bado mababa zetu wameendelea kuingia hapa kuwasili kwa ajili ya kuanza hii misa yetu kwa ajili ya kumsimika rasmi aliyekuwa mteule Baba Askofu wetu Lazarus Msimbe. Na leo tunatarajia atakuwa askofu rasmi wa jimbo hili la Morogoro, na bado shangwe naona zinaendelea na wana Morogoro wanaendelea kuwasili hapa kwa ajili ya ibada ya misa takatifu. Usiache kuwa nasi, endelea kutizama Jugo Media.
Yesu Kristu. Mama Ngatumbura, popote ulipo, naomba uonane na mkurugenzi wa katekesi Padri Ponsiani Silwinga, yuko hapa Ataleni. Mama Ngatumbura, popote ulipo, naomba uonane na
Naam, na kama unavyoona mpenzi mtazamaji, bado naona magari ya mapadri pamoja na viongozi mbalimbali wanaendelea kuwasili katika viwanja hivi. Naona pia hata msalaba mtakatifu nao pia umeshafika. Hii ni ishara nzuri ya kwamba ibada yetu sasa inakaribia kuanza. Kwa hiyo ni kuweke tu makini mpenzi mtazamaji wetu uweze kuendelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja, kwa maana bado wanazidi kuwasili katika viwanja hivi tayari kabisa kwa ajili ya kuadhimisha misa hii takatifu. Naona pia baadhi ya maaskofu na viongozi mbalimbali wanaendelea kuwasili. Na mpenzi mtazamaji, bado viongozi mbalimbali wa kiserikali pia wanaendelea kuwasili katika viwanja hivi kwa ajili ya ibada ya misa takatifu ya kumsimika askofu wa jimbo la Morogoro, Askofu Lazarus Msimbe. Viongozi mbalimbali wa serikali wanaendelea kuwasili viwanja hivi vya seminari ndogo ya St. Peters hapa Morogoro. Naona pia masista wa mashirika mbalimbali pia wanaendelea kuwasili, pamoja pia na waamini kutoka parokia mbalimbali za jimbo hili pamoja na majimbo mengine ambao nao pia wanakuja kujumuika katika ibada hii ya misa takatifu.
Basi kama unavyojionea mpenzi mtazamaji, msafara mzito kwelikweli wa magari ya viongozi mbalimbali, mapadri, maaskofu pamoja na walei na watawa mbalimbali bado wanaendelea kuwasili katika viwanja hivi vya seminari ndogo ya St. Peters hapa Morogoro, tayari kabisa kwa ajili ya maadhimisho ya misa takatifu ya kumsimika rasmi askofu wa jimbo hili la Morogoro, Askofu Lazarus Msimbe. Lakini pia naona gari ya wanaparokia, parokia ya Lugoba, wanasema hongera Baba Lazarus Vitalis Msimbe kwa kusimikwa rasmi leo kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Morogoro.
Yetu Maini, mmenipiga picha nionekane jamani. Jamani, Yetu Maini. Kamati ya usafi na mazingira mnipige.
Na basi mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea kupokea wageni, lakini namuona mama mwanakamati hapa na kitambulisho kizuri kabisa.
Usafi na mazingira.
Ni mwanakamati wa
Usafi na mazingira, Clara Mole.
na mnaona hakikisha mazingira yote yanakuwa safi kabisa katika viwanja hivi vya.
Sanitizer, kila kitu kiko hapa, maji ya kunawa yako hapa na kila kitu. Karibuni sana wageni wetu. Sherehe ni watu, watu ndio nyinyi. Karibuni sana.
Asante. Neno moja la kumtakia heri Baba Lazarus Msimbe.
Msimbe namtakia maisha mema, namtakia kama kauli yake ilivyosema, upendo ushinda yote. Yaani kila kitu kitakuwa safi kwake. Mungu ambariki sana, tunamtakia maisha bora kwa kile kile anachokifanya na maisha yawe mazuri kwake, atutumikie sisi kondoo wake, na sisi tunamtakia maisha bora. Tumefurahi sana.
Amina, amina. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana, asante sana.
Asante. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyojionea bado watu wanaendelea kuwasili katika viwanja hivi. Naona viongozi mbalimbali pamoja na walei, mapadri, WAWATA, naona pia hata waamini kutoka parokia mbalimbali wanaendelea kuwasili na magari yao hapa kwa ajili ya ibada ya misa takatifu.
Magari yote yaende kule kasoro ya wageni wa kushusha.
Huko ndo misa itaanzia huko, wavizie huko. Na basi mpenzi mtazamaji, kama unavyojionea, hili ni jopo kubwa la mapadri na viongozi mbalimbali hawa wa kanisa wakiwa tayari kabisa, wamevalia mavazi yao wakisubiri kuanza kwa ibada ya misa takatifu katika viwanja hivi vya seminari ndogo ya St. Peters Junior hapa jimbo la Katoliki la Morogoro, mji kasoro bahari. Na baada ya dakika chache tu tutaanza ibada yetu ya misa takatifu, na namuona sasa askofu ameshawasili pamoja na maaskofu wengine wanaendelea kuwasili tayari kabisa kwa ajili ya kuanza ibada hii ya misa takatifu.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona shangwe bado zinaendelea katika viwanja hivi vya seminari ndogo ya St. Peter's Junior hapa Morogoro. Naona pia watu wanapiga matarumbeta pamoja na viongozi mbalimbali, masista, walei pamoja na mapadri wanaendelea kuwasili tayari kabisa kwa ajili ya kuanza ibada ya misa takatifu.
Basi mpenzi mtazamaji, kama unavyoweza kujionea msafara mzito kabisa ukiongozwa na askari polisi wa jimbo hili la Morogoro, ni viongozi wa kiserikali hawa kutoka mkoani hapa Morogoro, baadhi ya viongozi wa polisi. Pia namuona mkuu wa mkoa wa Morogoro akiambatana na mheshimiwa waziri. Wote wapo hapa kwa ajili ya adhimisho la misa hii takatifu ya kumsimika askofu wa jimbo la Morogoro, Askofu Lazarus Msimbe, katika viwanja hivi vya seminari ndogo ya St. Peters. Kama unavyoona mtazamaji, na wasili sasa ni mkuu wa mkoa wa Morogoro pamoja na waziri wa mambo ya ndani Simbachawene, nao wamewasili katika viwanja hivi kwa ajili ya adhimisho la misa takatifu hapa viwanja vya St. Peters Morogoro.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa anaingia ndani ya viwanja hivi. Tunaomba wote tuwe watulivu. Tunaomba studio mpokee kwa wimbo wote unaona unafaa. Wamama wakuu wa mashirika, tunaomba vigelegele na shangwe kwa mheshimiwa wetu mgeni mkuu wa mkoa. Bado vigelegele havitoshi. Bado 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 havitoshi. Nderemo na shangwe. Haya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameongozana na Mheshimiwa waziri. Haya, mkuu wa mkoa ameingia na Mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani ameingia. Vigelegele kwake kwa wingi. Vigelegele havitoshi. Peperusha bendera juu basi.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoliona shangwe hili la masista kutoka mashirika mbalimbali, nao wamewasili tayari kwa ajili ya ibada ya misa takatifu katika jimbo hili. Hii yote ni shangwe na furaha tele baada ya kupata sasa rasmi tunasubiri kumpokea askofu wetu wa jimbo hili Katoliki la Morogoro, Askofu Lazarus Msimbe.